Niwapongeze wazazi na walezi kwa kuwa na ndoto njema ya kuchagua shule ambayo kimsingi inalea watoto wetu ipasavyo. Hongereni sana wazazi na walezi. Lakini nipongeze watoto hasa wahitimu. Hongereni sana wahitimu. Sasa wahitimu wanapenda Kiingereza. Congratulations wahitimu. Thank you. Wamesikia. Nawashukuru sana Mary. Watoto wamegeuka lugha hawa. Kiswahili wanaona cha kuongea maandazi, Kiingereza ni cha kusomea na kuleta maendeleo.
Amin.
Nikishasema haya sasa niseme kwamba kwa risala ya wanafunzi wahitimu, kwanza niwapongeze wote kwa kujua kusoma na kuandika, reading and writing, lakini na counting pia. Na nina imani kwamba watoto hao kwa mahesabu watasoma. Lakini nimefurahishwa na yaliyojiri hapa jukwani. Nimekutana na mambo mazito ambayo wazazi wote mmeyaona, hatuna haja ya kurudia sana. Lakini mbele hapa tumeona madaktari, tumeona walimu, tumeona wafanyabiashara, tumeona wachezaji, wacheza show, tumeona waimbaji, tumeona wasanii, tumeona kila aina ya fani. Hizi fani tulizoziona hapa, ijapokuwa kwenye orodha ya mwisho pale sikuona wakili kwa waliokuja kwenye show, lakini bahati nzuri nikawakilishwa na mwanajeshi. Mimi ni kapteni wa jeshi pia. Kwa kweli haina haja ya kusimuliwa, wote tumeona, tumeshuhudia. Watoto wamejieleza wenyewe kwa vitendo. Wazazi ni watoe wasiwasi kwamba mahala walipo watoto wetu ni mahala salama, pamoja na utani wa MC kwamba watoto wanatoaga laana kwa wale wanaoomba msiyoyatimiza, lakini nikiangalia nyuso za watoto wanapapenda Mary's, msiwahamishe. Wanaotaka kuingia darasa la kwanza waunganisheni, chukueni fomu waingie Mary's darasa la kwanza. Msiwakatishe watoto furaha yao. Furaha ya watoto hao walioko mbele hapa ni kurudi Mary's. Na umeapa hapa kwamba next year will be in grade 2. 2722. Kwa kweli mwarudishe watoto hawa Mary's waendelee na shule yao inayowapa furaha na elimu na maarifa. Siku hizi ukiangalia wazazi wote ni mashahidi. Fani nyingi zipo ambazo sio informal, ambazo ni informal, ambazo si rasmi, zinaingiza pesa na watoto na watu wanajiajiri humo. Wapo wanamuziki, wapo waigizaji, wapo wacheza mpira, fani mbalimbali. Zile sio za vyeti. Ningeomba, ningesihi, chunguzeni watoto wenu ambao wana fani hizo, waendelezeni kwa sana, ni faida baadaye. Nchi hii imekuwa na matatizo hata kwenye michezo, imekuwa na matatizo sana hata kwenye fani hasa hasa zisizo rasmi, kwa sababu wengi ambao waliacha shule walifeli form 2 wakakimbia shule ndio wasanii leo. Wengi ambao form 4 iliwashinda ndio waimbaji leo. Wengi ambao yani shule hakutaka kabisa wakaishia la saba eti ndio waigizaji leo. Sasa hata wacheza mpira hatuna, ndio maana hata timu ya taifa inakwama, kwa sababu wenzetu wanatafuta vipaji kutoka shuleni, sisi tunatafuta vipaji kutoka kwa waliofeli shule. Kwa hiyo mwalimu, hatutaki kutoka vipaji vyetu vipotee. Wasome, lakini pia zingatieni kwamba huyu mtoto kipaji chake ni hiki, lazima tumtoe maisha.
Tunawashukuru sana sana wazazi wote mlio na watoto wenu hapa, wale mliotuletea watoto wakiwa na miaka 2, wakiwa na mwaka mmoja na nusu, lakini leo hii anaenda darasa la kwanza. Tunashukuru sana wazazi kwa kuamini walezi na walimu wa Mary's Pre and Primary School. Mungu awabariki sana wazazi. Nami niwaahidi hatutawaangusha. Kazi yenu kubwa ni kutuombea, kutushauri, kutukosoa na kutufundisha. Lakini pia kutoa hofu juu ya ada. Mzazi mwenye mtoto wetu si hofu kabisa juu ya ada. Sisi tunaamini yeye ishakuwa familia. Sisi ni familia. Mtoto atasoma tu. Mzazi tunachokusihi kwa changamoto yote hiyo unayoipitia, karibu ofisini tuongee, tutaimaliza na mtoto atasoma. Maadamu ameanza kwenu, basi atamaliza kwenu. Haijalishi mzazi umekwama, haijalishi umepitia mangapi.
Tusi ni mzazi wa Shepherd. Mtoto wangu amegraduate leo. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya upendo wa walimu wa Mary's na kwa ajili ya umoja walionao. Namshukuru Mungu kwa ajili yao kwa sababu wameonyesha upendo wa ajabu. Mtoto wangu alikuwa hajui kitu, alikuwa haelewi, lakini bahati nzuri ameweza, amefaulu. Yaani hata kwenye mitihani kiujumla kimasomo ameenda vizuri. Na Mary's kwa ujumla ninawashukuru kwa ajili ya moyo wao mkuu. Kweli wako vizuri kielimu, kiupendo na ushirikiano kwa ujumla.
Naitwa Bryson. Ninamshukuru Mungu kwa mtoto wetu ambaye ameweza kupata nafasi ya kugraduate leo. Tunatoa nafasi hii tena hata kwa wazazi wengine kwa muda huu na kwa wakati huu waweze kujiunga na hii shule, kwa sababu tumeona mtoto huyu anabadilika na amebadilika sana. Amefanya mambo ambayo hata mimi mwenyewe mzazi sikutarajia kuwa anaweza kafanya mambo haya. Kwa hiyo niseme kwa wazazi wengine ambao walikuwa wanadhani pengine hii shule haifanyi vizuri au walizani kuwa kuna shule wanafanya ujanja, lakini kwa shule hii mpaka sasa nimepata mtoto, naona mtoto anaelekea kwenye maono ambayo hata wewe mwingine unajua mtoto wangu anaelekea vizuri. Binafsi nimefurahi sana, nimeona mtoto anaelekea kuwa vizuri, anabadilika sana, anaonyesha kabisa maono yake, anaweza kayasimamia vizuri kabisa.
Naishukuru sana Mary's kwa kuwa inafanya vizuri sana kitaaluma. Mungu awabariki, waendelee hivyo hivyo. Saizi walikuwa nafasi ya tatu, naomba mwakani wakashike nafasi ya kwanza.
Kwa jina anaitwa Faraja Igomole, mtoto wangu anaitwa Morris Christopher Mwikandage. Namshukuru Mungu kwa saizi maendeleo ya mtoto wangu anaendelea vizuri tangu alivyoanza mwezi wa kwanza mwaka jana, ila anamaliza mwakani. Najua atafaulu kwa sababu shule ni nzuri na walimu pia ni wazuri, wanafundisha vizuri.
Kwa jina naitwa Dolini Chacha. Mwanangu ni mwaka wa 3 Mary's. Alienda kule shule alikuwa hajui chochote. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi hata Kiingereza anaweza, na mwaka jana alipata zawadi ya Sport A, na mwaka huu mwezi wa 6 alifanya vizuri. Alikuwa ni mwanafunzi wa 5. Nashukuru Mungu Mary's, hata kama ukiwa umekuwa maada wanakusikiliza. Kwa mimi nilikuwa na matatizo ya kifamilia lakini walinisikiliza. Kwa hiyo nashukuru sana, tegemea mwakani darasa la kwanza endelea hapo hapo.
Mwanangu, mahafali ya leo yamefana na sijawahi kuyaona toka nianze kupiga picha, na mimi nimpiga picha na shule nyingi nimetembea, lakini Mary's zimetisha. Bwana ni anko wangu. Kwanza nilichofurahi anko anajua Kiingereza cha kwanza. Alafu anko anajua kudance. Alikuwa anadance pale mbele. Anko nimefurahi sana ni. Jamani, Mary's fanyeni zaidi hapa. Na watu nimeona kama wanawapokea vizuri na wamewapokea vizuri.
Mahafali ya leo ni mazuri, tunashukuru Mary's, wanatusaidia, watoto wetu wanasoma vizuri na malezi yao wanajali watoto, wanazingatia masuala ya taaluma, wako vizuri. Kwa kweli tunawashukuru sana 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 sana.
Naitwa Mama Adrian, ni mzazi wa mtoto ambaye amehitimu leo hapa Mary's. Kwa ujumla tunashukuru walimu ambao wamekuwa wakitulelea watoto mpaka kufikia hii hatua. Kwa kweli Mary's wanajitahidi na wanafanya vizuri. Kwao ni washauri wazazi wengine ambao mko na watoto muweze pia kuwaleta Mary's kwa sababu ni shule bora na inalea vizuri watoto. Siku hii ya leo imeenda vizuri, lakini pia tumefurahia. Asante.
Mimi naitwa Hamadi Mwarukuta. Honestly nafili vizuri sana kutokana na yaliyoonekana humo ndani kwa maana ya maandalizi ya watoto wetu. Swala la kuiambia jamii ni kwamba huduma inayotolewa na shule ya Mary's kimsingi ni huduma ya kujivunia, ni huduma ambayo inalingana na gharama. Wadau wote wa elimu, karibuni sana Mary's. Mary's ni shule nzuri. Haya ninayotoa mimi ni ushuhuda wangu kwa sababu mimi ni moja ya wazazi wenye watoto wao Mary's.
Jamani wazazi, karibuni Mary's. Kuna elimu nzuri, malezi mazuri, mtoto atakuwa kimaadili, kiakili. Karibuni sana, mnakaribishwa. Najisikia vizuri sana, mwanangu ana akili, ana nidhamu. Nimependa sana. Na mpango nimlete hapa hapa amalize mpaka atapomaliza elimu yake ya primary. Na waita, nawapa wito, karibuni Mary's, kuna elimu nzuri, maadili mazuri. Kila kitu mtoto wako anapata. Atakuwa mtoto mwenye hekima na maadili mazuri. Mwanangu anaitwa Caroline Haruni Kinunda.
Naitwa Mwila Rafael, mwanangu amehitimu leo, anaitwa Christian Elizaphan. Mary's kwa ujumla wake ni shule nzuri, ni mahali salama pa kulelea watoto, lakini pia kitaaluma. Mimi watoto wangu wawili wote wamesoma Mary's, wamegraduate chekechea, mwingine yuko darasa la kwanza sasa hivi anaingia standard 2 na mwingine yuko ndo amegraduate leo. Kwa ujumla ni sehemu salama kwa sababu nina ushuhuda mtoto jinsi nilivyomleta na jinsi anavyograduate, naona kabisa mtoto yuko vizuri kabisa, ni walimu wanafanya kazi nzito na kazi nzuri kabisa kuwafanya watoto wetu wanakuwa vizuri kitaaluma, kimalezi, kifani, kila kitu, yani wako vizuri. Wito wangu kwa wazazi ambao tupo ndani ya Mbeya lakini pia nje ya Mbeya, kwa sababu Mary's zina hostel, anaweza kaleta tu mtoto wake. Ni shule salama, ni shule nzuri, iko vizuri, inafanya vizuri kitaaluma, lakini pia inawalea watoto vizuri kimaadili.
Kwa majina naitwa Bryson John, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Mary's Pre and Primary School. Shule hii ina matawi matatu. Tawi moja lipo Nane Nane, la pili lipo Majanta na tawi la tatu lipo Itezi ambako ndipo ipo shule kuu ya Mary's ambayo inaanza kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa leo hii wanafunzi waliohitimu mahali hapa ni wanafunzi 212. Katika wanafunzi wote waliohitimu 212 tunatarajia ya kwamba wote wataandikishwa darasa la kwanza kutokana na maoni ya wazazi ambao wametoa juu ya huduma bora inayotolewa Mary's Pre and Primary School.
Jina naitwa Stia Yesa Mantwango, mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Mary's, ambayo shule inafanya vizuri sana, ipo kata ya Itezi, wilaya Mbeya mjini, lakini pia ipo mkoa wa Mbeya. Shule ya Mary's ise huwa ni kawaida yetu kufanya mahafali kwa maana ya wanaomaliza darasa la awali kila mwaka kutoka tangu 2010 mpaka leo 21 ambao ni miaka 11. Lakini pia kwa darasa la saba tumefanya mahafali kwa maana miaka miwili, kwa maana ya mwaka jana na mwaka huu, na pia tunatarajia kufanya mahafali ya tatu ya darasa la saba mwaka kesho. Kwa hiyo imekuwa ni jadi yetu. Kwa nini imekuwa jadi yetu? Kwa sababu tunaibua vipaji vingi sana kupitia michezo na kama mabonanza kama ambavyo ilivyo kawaida yetu. Kwa Mary's sio tu michezo, hata kwenye taaluma tunafanya vizuri sana kulingana na watoto wetu tunavyoandaa mitihani mbalimbali. Lakini pia mtoto ili afanye vizuri lazima kiafya awe vizuri, lakini pia kimentari awe vizuri, kwa inakuwa fantastic kupata matokeo mazuri. Kwa miaka pia yote kuanzia 2017 tangu darasa la nne wanafanya mitihani ya taifa, hamna shule hapa wilayani iliyotushinda. Kwa tunashika nafasi ya kwanza kuanzia 2017 na 18 na 19 na 20 na 21. Hii matokeo bado, lakini tunategemea pia vile vile kufanya vizuri sana. Lakini pia kwa darasa la saba the same kitaaluma tumefanya vizuri. Mwaka jana tulikuwa wa kwanza, mwaka huu tumekuwa wa tatu kimkoa, lakini pia na kiwilaya. Kwa tunaendelea kufanya vizuri sana. Pia usafiri upo wa kutosha.
Kwanza kabisa nawashukuru wazazi kwa ushirikiano wao waliotuonyesha tangu wametukabidhi watoto wao wakiwa watoto kabisa wadogo. Pili, nawakaribisha sana sana kuchukua fomu kwa ajili ya darasa la kwanza mwakani. Tunataka watoto wetu waendelee kupata elimu bora na tuendelezee ule msingi imara ambao tuliuanzishia. Sisi matarajio yetu ni kuleta mapinduzi makubwa kabisa ya kitaaluma katika jiji la Mbeya kama kawaida yetu. Nazidi kuwasisitiza tu wazazi kwamba sisi Mary's tayari ni familia, na tunaamini kama binadamu kuna changamoto zinazotokea muda wowote tofauti na matarajio ya kibinadamu na malengo ya kibinadamu. Kwa hiyo mzazi atakapokutana na changamoto yoyote wakati mtoto wake tayari yuko Mary's Pre and Primary School, asiwe na hofu. Sisi mtoto ukishamkabidhi kwetu ni lazima amalize darasa la saba hata iweje. Kwa hiyo nawatia moyo tu kwamba tuko pamoja, tunawapenda, tunawathamini na tunawajali. Na wafahamisha tu wazazi mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kutokana na ushirikiano wao mkubwa ni kuanzisha Mary's Pre and Primary School Kibaha. Mwakani tunaanza rasmi kusajili darasa la awali.
Kwa hiyo nawakaribisha kwa wale walioko mkoa wa Pwani, una ndugu, una jamaa, una rafiki, mwambie Marys ni the best. Amkaribishe Marys Kibaha Pwani.